Na tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imewatia nguvuni washukiwa wawili kati ya wanne wanaohusishwa na ubadhirifu wa shilingi milioni 296 pesa za umma kaunti ya Pokot Magharibi. Mary Ngoriakes, Mathew Arusio, wawili hawa waliohudumu katika nafasi mbalimbali katika idara ya masomo kaunti ya West Pokot walikamatwa Jumatatu na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldoret Central kabla ya kufikishwa mahakamani Jumanne. Kulingana na EACC, Ngoriakes na Arusio wanakisiwa kuhusika na ubadhirifu wa pesa ambazo zilikuwa zimetengewa kuwalipia karo wanafunzi wa ujenzi wa shule kati ya miaka ya kifedha ya 2017, 2018 na 2021 na 2022. EACC imependekeza wawili hao kushtakiwa kwa mashtaka 9 huku tume hiyo ya maadili ikiwataka washukiwa hao wengine kujisalimisha. Mtazamaji, wiki kadhaa baada ya